Haleluya, Bwana asifiwe. My name's Winfred Muthoni Kiumbe. Nashukuru Bwana kwa wakati huu ambapo nataka tukashiriki neno la Bwana ambapo Mungu amekuwa pamoja nasi. Naamini kwako hata wewe Mungu amekuwa pamoja na wewe, umebarikiwa, Bwana amekuhifadhi hata katika kipindi hiki, maana Mungu ni mwaminifu na ameahidi hata acha wateule wake wakati wote. Mimi natumika hapa Saints Alive chini ya mtumishi wa Bwana Reverend Josephine Mungania, na kabisa mahali hapa tumemuona Bwana, maana neema ya Kristo imekuwa pamoja nasi na tunafurahia. Na kwako na kushukuru sana kwa kutoa wakati wako ama muda wako kusikia neno la Mungu kupitia mtandao. Na ni kweli neno la Bwana unapolisikia kuna kazi linafanya, maana neno la Bwana ni pumzi ya Mungu na ni Mungu mwenyewe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba lina nguvu na uwezo wa kupenya hata ndani ya mwanadamu na kumbadilisha. Ukiwa chini linakuinua, kama umeishiwa na nguvu linakutia nguvu, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ubarikiwe sana hata tunapoendelea kulisikia neno la Bwana mchana huu wa leo. Ningependa tukalione neno lake Kristo katika kitabu cha Genesis 26 from verse 1 to 7. Ambapo my title ni God will establish you even when everything is falling apart. God will establish you even when everything is falling apart. Ni kweli wakati kama huu mambo yameharibika, kazi zimeharibika, uchumi wetu umeharibika. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu Mungu ni Mungu wa ahadi na Mungu haangalii hali. Mungu haangalii ya kwamba hata kazi hakuna. Mungu huwa anatengeneza njia pasipo na njia. Mungu huwa anatoa maji hata jangwani. Kwa hivyo kwa sababu we ni mtu wa Mungu na wewe ni mtoto wa ahadi, Bwana yuko na anakushughulikia na anakuwaza mawazo mazuri. Kuna mtu mmoja nataka tuangalie katika kitabu hicho cha Genesis ambapo wakati ulifika hata wakati kama huu ambapo kuliharibika. Katika kitabu cha hiyo Genesis nitasoma 26. Kuanzia mstari wa kwanza. A severe famine now struck the land, as had happened before in Abraham's times. So Isaac moved to Gerar, where Abimelech, king of the Philistines, lived. The Lord appeared in Isaac and said, "Do not go down to Egypt, but do as I tell you. Live here as a foreigner in this land, and I will be with you and bless you. There, I hereby confirm that I will give all those lands to you and your descendants, just as I do promised Abraham your father. I will cause your descendants to become as numerous as the stars of the sky, and I will give them all those land. And through your descendant, all the nation of the earth will be blessed. I will do this because Abraham listened to me and obeyed all my requirement, commands, decrees and instruction. So Isaac stayed there." Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeona story ya Isaac. Isaac ni mtoto wa ahadi. Kama vile tunavyojua Abraham hakuwa na mtoto, lakini aliahidiwa ya kwamba siku moja atakuwa na mtoto. Na ni kweli wakati Abraham ama Sara mke wake Abraham alipata yule mtoto Isaac. Wakati alishika mimba ni wakati ambao hauko unakubalika kama wanadamu, miaka ilikuwa imesonga, lakini kwa sababu ni ahadi ya Mungu, lile neno ama ile ahadi ilitimia. Wakati haukuwa unakubalika, miaka ilikuwa imesonga. Kwa hivyo kulingana na mwanadamu haingekubalika, lakini kwa sababu ni ahadi ya Mungu, kwa sababu ni Mungu alikuwa amemwahidi, ni kweli haya yote yalitimia. Kwa hivyo Isaac akazaliwa, na sasa tumefika naye Isaac. Wakati ukafika, ni kweli ahadi ilitoka kwa baba yake Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa mwaminifu. Biblia imesema ya kwamba alifuata maagizo yake Mungu. Kwa hivyo Mungu akapelekana pamoja na yeye. Kwa hivyo Mungu akakumbuka ahadi kwa sababu ya uaminifu wake. Kwa hivyo ile ahadi ambayo alikuwa amemwahidi Ibrahimu ikatimia, naye Isaac akafuata hivyo hivyo. Kwa sababu ya uaminifu wake akamtokezea Isaac. Kulikuwa wakati mgumu, kulikuwa wakati wa njaa katika nchi fulani, na Bwana akamtokezea Isaac na akamwambia hivi, do not go down to Egypt, live in the land where I tell you to live, stay in the land for a while and I will be with you and will bless you. Hallelujah. Kwa hivyo Bwana wakati alimtokezea Isaac akamwambia usikatoke mahali nimekuambia ukae. Bwana asifiwe. Usikatoke mahali ambapo nimekuambia nimekuelekeza. Naye Isaka akasikia sauti ya Bwana na akatii. Ni sawa mambo hayakuwa mazuri. Ni sawa njaa ilikuwa katika ule mji. Ni sawa mambo yalikuwa yameharibika. Lakini Bwana kwa sababu Isaac ni mtoto wa ahadi hakumwacha na akamtokelezea, naye Isaac akatimia. Nimekuja kukuambia ya kwamba mambo yanaweza haribika, kazi zinaweza haribika, ama uvutwe kazi, mvua inaweza kosa kunyesha, mvua ya baraka kama vile unatarajia, uchumi unaweza haribika, lakini nimekuja kukuambia ukakae mahali Bwana amekuagiza ukakae, ukatimize mapenzi ya Bwana, usikapotoke, usikaangalie kushoto wala kulia nje ya mapenzi ya Bwana. Kaa mahali Bwana amekuambia ukakae, na ahadi ya Bwana juu ya maisha yako itatimia. Usikayumbayumbe, usiangalie wengine wanafanya nini, haujui wameambiwa wafanye nini, haumjui labda hata hajaokoka, lakini kuna njia anapitia ili afanikiwe. Wewe usikafanye hivyo, lakini timiza mapenzi ya Baba. Kaa mahali ambapo Bwana amekuambia akae, kwa sababu anakuja kukuestablish hata kama mambo yanaharibika. Mungu ni mwaminifu na haendi na hali. Mungu ni mwaminifu na wewe ni mtoto wa ahadi kupitia Kristo Yesu aliyetupenda hata akautoa uhai wake kwa sababu yako, akaenda gharama. Kristo ametuendea gharama ili tukaweze kuishi, ili tusikaangamie, ili tusikaende uchi, ili tusikaaibike. Bwana amegharimika, ni kwa sababu yako. Kwa hivyo usikapotoke katika mahali ambapo Bwana amekuambia ukakae. Neno linaendelea kusema ya kwamba God prospered Isaac during a time of famine, droughts, but because he followed instruction. Hallelujah. Kwa hivyo mpendwa, follow instruction. Kile Bwana amekwambia ufanye, mahali Bwana amekwambia ukae, assignment ambao Bwana amekwambia ukatimize, usikaache kwa sababu ya njaa, usikaache kwa sababu ya hali, usikaache kwa sababu umepungukiwa na jambo fulani, usikapotoke kwa sababu ya hali. Kaa mahali Bwana amekwambia ukae. Ni kweli Bwana anajua na anakupenda, lakini hata sahau na mtoto wake. Ni kweli hata sahau na mwana wa ahadi ambaye ni wewe. Hallelujah. God will speak to you about greatness in your life during a time of barrenness. Hallelujah. Bwana akamnenea Ibrahimu wakati ambao hakuwa na mtoto, but Bwana akanena makuu juu ya maisha yake. Akaambiwa atabarikiwa, atabarikiwa, atakuwa na watoto wengi. Haleluya. Na wakati ulifika na yakatimia, maana Mungu ni mwaminifu. Kwa nini? Alikubali kufuata maagizo, alikubali kutimiza mapenzi ya Mungu, alikubali kuweka ushirika wake na Mungu na wakatembee pamoja. Mpendwa, inawezekana. Sio ati ni dhambi kubwa unaweza kuwa umefanya. Sio kwamba labda siongei juu hata ya kuua, usherati, hapana. Lakini kuna dhambi ya siri, dhambi ambayo ni ya undani, uamuzi wako na mawazo yako na moyo wako. Mpendwa, hilo jambo lamhuzunisha Mungu, kwa sababu labda ni kweli kile unaamua Kabisa unajua ni dhambi. Na ni kweli mwanadamu mwingine hawezi elewa, hawezi jua usipomwambia, lakini mbele za Bwana, kulingana na neno la Bwana na vile Roho wa Mungu anakuhimiza kabisa, ni dhambi. Mpendwa, kama utapotoka katika njia za Bwana, utapotoka katika nje ya mapenzi ya Bwana. Isaka kama angeamua kutoka, ni kweli si dhambi na ni kawaida kama mwanadamu kurokete ama utoke mahali ulikuwa bila mapenzi ya Mungu. Neno la Bwana linasema ya kwamba sisi huwa hatujiamuli, lakini mtu wa Mungu anapiga magoti na kuomba mashauri mbele za Bwana, kuinua macho yake mbele za Bwana na kuuliza mapenzi yake juu ya maisha yetu. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako sio dhambi. Na katika hiyo hali Bwana anakukujia na anakuelekeza, pitia hapa mwanangu, tenda haya, achana na haya. Ni kweli yanaweza onekana ni mazuri machoni pa mwanadamu, lakini kusema ukweli machoni pa Mungu ni dhambi. Ni dhambi. Mpendwa, nimekuja kukuambia ya kwamba ni hatari sana kuamua uamuzi ulio nje ya mapenzi ya Mungu, kutenda jambo lililo nje ya mapenzi ya Mungu. Utaenda gharama maradufu ama zaidi. Katika hali kama hiyo kifo kinazaliwa. Maana katika ile hali ama ule mwelekeo umeelekea ni mwelekeo ambao utajikuta peke yako, utajikuta katika jangwa ambao u peke yako. Lakini upande huu mwingine, hata kama kuna janga ama kuna hali mzito na ngumu, kuna neema ya Kristo imekufunika. Maana umekaa mahali ambapo Mungu ako. Mpendwa, heri kuchagua njia iliyo mzito pamoja na Mungu kuliko kuchagua njia ambayo ni rahisi, nyepesi, hakuna kung'ang'ana bila Mungu mwenyewe. Hiyo ni hatari, maana kifo wakati wowote chaweza kupatikana katika maisha yako, na ni gharama kubwa utaenenda, maana ni hasara tupu. Before urealize ulipotea, utakuwa umepoteza muda na utakuwa umeenda hasara. Kwa hivyo mpendwa, kaa mahali Bwana alikuambia ukakae, ukatimize mapenzi yake. Na ni kweli mwisho wa kila jambo utaona mazuri, maana Mungu wetu si kama mwanadamu. Mungu wetu haangalii mambo kama vile mwanadamu huwa anaangalia. Ananenea mtu wake hata wakati hana chochote, wakati mambo yameharibika, hapo ndipo ananena mambo makuu, kwa sababu ule moyo umemgojea Bwana, na kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na yu hai, atakuja na atatimiza. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hivyo God will give you promises that does not in any way match your natural circumstances. Hallelujah. Ni kweli wakati aliahidi Ibrahimu haikuwa inapelekana na hali. Haikuwa inasikika kama inawezekana, but Biblia inasema ya kwamba yote yalikuja kutimia. Kwa hivyo hata kama atasema umebarikiwa, umebarikiwa, amini na ulikubatie neno la Bwana na ukaligoje, ukamgoje Mungu, maana anakuja kuyatimiza. In the midst of pain, oppression, confusion, lack and need, famine and drought, Mungu yuko pamoja na wewe na atakuja kuyatimiza. Haleluya. Kwa hivyo hali yoyote unayoipitia mpendwa, muamini Bwana na atakuja. Atakuja kukuinua tena, atakuja kukujenga tena. Kwenye kumeharibika, kumebomoka, anakuja kutenda tena. Hata kuacha, hata tuacha, maana yeye ni mwaminifu. God does not start until we get to the end. Kwa hivyo wakati tutafika mwisho, ni kweli tunao mambo labda uko na kaneema kamebaki, lakini wakati utafika mwisho, hapo ndipo Mungu atakujia. Wakati utaona sasa sina others, wakati hata hauna wakulilia, hatuna wakulilia, kila mtu ameafektiwa, jamii zinalia, watoto wanalia, mtu mwenye ungepigia simu bado ako katika ile hali. Wakati utafika mwisho Naye Mungu atakuja. Kwa hivyo usijali mpendwa, hata ukifika mwisho Mungu atakuja. Wakati utabaki tu uko kwa shimo, umeinua mikono yako juu ukimtazamia tu Mungu. Wakati umefika ni macho tu umekaza kwa Mungu, Mungu tu atakuja, maana ni mwaminifu katika hali zote. Wakati wa uhitaji Mungu atakuja. Mungu ni mwaminifu, maana anakuja kutuinua hata wakati kama huu. Haleluya. No other option other than to lift up your eyes. Hauna njia ingine. Wakati huo ndio Mungu atakuja. So stay in the land where God has called you. Stay in the place of your assignment. Hallelujah. Mahali Bwana, kile Bwana amekuelekeza kufanya, kifanye. Fanya mapenzi ya Mungu. Usikapotoke. Kile kinafaa ufanye, fanya. Ambapo ni katika mapenzi ya Bwana. Kama ni jambo ambalo liko katika mapenzi ya Bwana. Kama mahali ambapo una uhakika macho ya Bwana yanakuona na anapendezwa. Lakini ukipotoka, mimi nina ushuhuda ya watu fulani, hali inakuwa ngumu, kunakuwa na uzito, biashara zinaharibika, lakini wakaamua uamuzi wa kupotoka katika mapenzi ya Bwana. Si dhambi walifanya, lakini hao waliona tu wafanye jambo lingine, lakini njia walioiamua kuipitia haikuwa na Mungu. Mungu hakuwa pamoja nao. Lakini baada ya jambo kama hilo walienda hasara kubwa. Kwa hivyo mpendwa, angalia sana. Mpendwa, piga magoti tena. Mpendwa, tafuta mapenzi ya Mungu. Mpendwa, tafuta mashauri ya Mungu. Kumbuka ahadi zake, usikapotoke. Maana ukipotoka ni sawa, watu wa Mungu wataachilia neno, lakini ukipotoka nje ya mapenzi ya Bwana, hizi promises hazitatimia. Lakini ukikaa mahali Bwana amekuelekeza ukakae, bila shaka wewe utakuwa umebarikiwa. Na baada ya mambo yote utajikuta Bwana amekuinua, Bwana amekujenga, amekujenga tena, Bwana amekurejesha, na utazidi kufurahia, maana Mungu ni Mungu mwaminifu. Mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba God is about to visit. Isaac reaped 100 folds, maana aliaminika mbele za Bwana. The same year of drought and famine, Mungu alimtembelea. Kwa hivyo ile ahadi alimuahidi na kule kuvumilia, Isaac alivumilia, ahadi ya Bwana ilitimia. Ukisoma hiyo kitabu Genesis 26 mpaka mstari wa 11 inatuelekeza yote yalifanikiwa. Isaac alibarikiwa, uzao wa tumbo lake. Biblia inasema ya kwamba baraka ambazo Bwana anatubariki nazo ni baraka ambazo hata uzao wa tumbo zetu wanashiriki. Chochote tulicho nacho kimebarikiwa, maana umebarikiwa. Ewe mtu wa Mungu, nataka kukuambia nini? Wewe ni mtoto wa ahadi. Usikapotoke, usikatafute njia zingine kwa sababu ya hali, usikatafute plan B nje ya mapenzi ya Bwana kwa sababu umesukumwa. Nataka kukuambia ya kwamba hata ukifika mwisho, Mungu yu pamoja na wewe. The God of Isaac is about to send rain. Mungu wa Isaka yu karibu kututembelea. Mungu wa Isaka yu karibu kuachilia mvua ya baraka. Mungu wa Isaka anakuja kutubariki, maana yeye ni mwaminifu. Mungu ni mweka ahadi. Mungu ni mweka agano na mtimiza ahadi. Yeye ni mwaminifu. Aminika tu na Mungu anakuja kutenda mema. Sisi hatujitengenezei njia, tunamngojea Bwana atutengenezee njia, maana Biblia inasema ya kwamba the step of righteousness man are ordered by the Lord. Hatua za mtu wa Mungu zinaelekezwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wakati unajielekeza utajikuta unapotea, utajikuta u nje ya mapenzi na makusudio ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, wakati kama huu ni sawa mambo yameharibika, ni sawa hata labda hakuna tumaini. Mtazamie Bwana, inua macho yako mbele za Bwana. Ni wakati wa kuagiza. Alisema ya kwamba ataagiza kusini, kaskazini, Zitoe kwa ajili yako, hajakusahau, lakini kaa mahali ambapo Bwana amekuagiza ukakae. Timiza kile Bwana amekuagiza ukatimize, ili naye akuangalie, aone mwaminifu wake na akutembelee, na ahadi zake zitakamilika. Hajasema ya kwamba ameshindwa, bado ni Mungu na ana nguvu na ana uwezo kuinua mtu wake, ana uwezo wa kuhifadhi mtu wake, ana nguvu bado za kujenga mahali ambapo kumebomoka, ana nguvu bado za kutengeneza njia mahali ambapo pasipo njia, ana uwezo bado wa kutoa maji hata jangwani. Mpendwa, Bwana atakulisha, Bwana atakuhifadhi, Bwana atakujenga, Bwana ataanzisha tena, na utasimama na utazidi kuimba wimbo wa ushindi. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na kuhimiza kabisa usikajitafutie njia ingine nje ya mapenzi ya Bwana, lakini kaa mahali ambapo Bwana amekuagiza ukakae. Timiza the assignment ambao Bwana amekuagiza ama amekuelekeza ukayatimize. Na ahadi ya Bwana, hata kama mambo yameharibika, anakuja kukuestablish. Haleluya! Anakuja kukuinua tena, anakuja kukujenga tena, anakuja kukutembelea tena. Ewe mpendwa, usife moyo, kuwa mwaminifu hadi mwisho. Bwana akubariki na neema yake ikazidi kuwa pamoja na wewe. Bwana utukuzwe na uinuliwe, maana wewe ni Mungu u mwaminifu katika hali zote. Ubali tumetoka Baba, tumeona mkono wako na uweza wako. Mahali tumebakisha Baba, zidi kutembelea watu wako na kuwainua tena, kuwatendea tena, kuwajenga tena, maana hivyo ndivyo neno lako linavyosema. Kama vile ulimtembelea Isaka, kama vile ulitendea hata Ibrahimu wakati mambo yalikuwa yameharibika, mtendee mtu huyu, mtembelee mtu huyu, mjenge mtu huyu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuheshimu, tunakuinua, tunakuhimidi, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukuenzi. Amen, amen, amen.
This place is called Saints Alive Church. And in Saints Alive Church, God have given us a burden to do the work of the ministry. Right now, we are worshiping in a wooden church, but very soon we are coming up with a big cathedral. But it's a cathedral that will be built out of the sacrifices and offerings that are given by the hands of the people, of which you can be one amongst them, to be able to contribute so that we can be able to build God a good house worthy worshiping. And maybe not for us to worship in it, but we can make a good place and a good cathedral where other generations will come and have a place to worship God in. And so your contributions today means a lot to the forthcoming generation. Me and you, we have lived enough, but there are people who are not yet born but who need to worship God, because if Jesus tarries, we yet have more years to go. And so let us be vigilant and be strong in preaching the word of God. I want to leave you with the blessings of the Lord, and I want God to bless you wherever you will be, because I always pray for you, for the nation and every child of God. May God bless you. We will meet again. You are welcome to Saints Alive Church. It's a ministry in Nairobi, Kariobangi South, where we minister the gospel in truth and in spirit. God bless you.